Serikali mwenyewe.
Bunge la Wananchi! Bunge la Wananchi! Bunge power! Bunge power! Bunge power! Asanteni sana. Wow. Nimefurahi kuja hapa leo. Leo nimefika Jacaranda. Siku ya kwanza nilisikia Jacaranda zamani pale. Unajua nilifikia Jacaranda kwa wapi? Waiyaki. Waiyaki huko. Lakini leo tumefika. Ya kwanza sitasema mengi leo kwa sababu leo tumekuja tuonane, tujuane na kuchukua rambirambi zenu ambao mmenipatia, na pia mimi kama kutoka kwa familia tumewaletea rambirambi. Tumewaletea rambirambi kusema pole sana, pole kwa kupoteza baba. Sisi tunasikia hiyo uchungu na tunajua ile uchungu mnasikia. Kwa viongozi wote wa bunge hapa Jacaranda, ikiwa umeongozwa na president wenu Randere, Speaker, Prime Minister na watu wa bunge wote. Kwanza nimewaletea pia salamu nyingi sana kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mmepokea?
Ruto tiyo nyaka chieng' nowe.
Tena nimewaletea salamu kutoka kwa baba yetu sasa ambao pia ni party leader wa ODM na youth leader Gen Z Oburu Oginga Odinga. Mmepokea?
Kendo chief president.
Sasa mimi tumesemwa mimi ni mshauri wa rais wa Kenya. Nimepewa ile kazi ya kuangalia maneno ya kuendeleza maneno ya uchumi ama unaita economic empowerment, na iwe kwa njia ya kudumu. Sasa kwa Kiingereza wameandika hapo sustainable livelihood. Sasa mimi nitaambia, mimi kama mjukuu wa mtu anaitwa Jaramogi, hii sio siku ya kwanza ambao sisi kama watu wa Jaramogi tumetembea kwa maneno ya economic empowerment. Hii si siku ya kwanza. Huyu mtu anaitwa Jaramogi, mnakumbuka Jaramogi?
Yeah.
Mnakumbuka vizuri? Jaramogi alianza kitu inaitwa Luo Thrift and Trading Corporation kitambo, kama wengi wetu hata haijajulikana tunazaliwa. Akatembea na miguu na baiskeli, akitembea Uganda, Tanzania na kila mahali East Africa, kuongea na watu wa Kenya na wa East Africa, tuingie kwa maneno ya trading na maneno ya manufacturing. Hii kitu inaitwa thrift ilikuwa kutengeneza vitu, maneno ya kutengeneza vitu ambao tukitumia yale bidhaa ambao tumetoa kwa mchanga kwetu. Sasa Jaramogi hiyo ndio vile alianza kutembea kila mahali, na kwa hali ya hiyo kutembea, mtu anaitwa Jomo Kenyatta alisikia kuna mtu anaitwa Jaramogi anatembea huko akitaka watu waendelezwe kwa maneno ya uchumi. Ndio hiyo urafiki ikaanza na Jaramogi akaingia kwa siasa. Sasa siasa haikuwa ati Jaramogi alikuwa ameanza kutembea ili afanye nini, aingie kwa siasa. Hata baba akifuata nyayo ile ya Jaramogi, baba hata akifungwa sijui maneno kama hayo, ni mtu alijitokeza kwa maneno ya wananchi. Na Jaramogi akienda, unajua watu wa kwanza kuunga nini baba Raila Amolo Odinga ilikuwa bunge la wananchi. Bunge la wananchi ilikuwa kama ile microphone kubwa. Sasa baba akiongea, bunge inahakikisha kuwa hiyo maneno imesambazwa kila mahali Kenya. So nyinyi ndio mmekuwa ile backbone ya second liberation, ya ile political liberation ya Kenya, si ndio? So bunge la wananchi, mimi Jaoko nikisema Bunge power, naisema kwa sababu najua power ya bunge. Bunge ina power zaidi. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu saa zile tulikuwa tuko nyumbani tunalia na wageni wanakuja wengi, nilikuwa surprise sana. Wale rafiki zangu wale wanakaa kwa chini ya mti pale Kisumu kwa wale bunge walikumbuka rafiki yao mwingine anaitwa Jaoko, wakasema, "Jaoko, tunajua unalia hapo, lakini kuja hapa pia sisi tunataka tukupigie pole, tuhakikishe kuwa unasikia sambamba." Mimi nikafikiria, nikasema haya, mimi pia nije niwapigie pole, kwa sababu tuliongea, niliongea na nini na youth leader, akasema enda tu, kwa sababu hao watu pia wanalilia baba kama vile unalilia. Sasa ndio tukaanza kutembea na hiyo hiyo time, hata sijui vile marafiki hao wengine pia pale Jeevanjee waliita tu. Sasa nikasema ni Mungu ndiye amesema nije tuongee pamoja, na si kuja tukajua baba, unajua vile baba alikuwa ameshika maneno ya vijana, maneno ya economic empowerment alikuwa ameshikilia sana. Hata mimi mwenyewe hiyo hiyo nini ushauri ikiwa under economic empowerment haikuwa kwa accident. Sio je, baba ndiye alichagua hapo. Baba ndiye aliambia serikali patie huyu kijana hiyo kazi, huyu kijana anajua maneno ya economic empowerment. Na ni kitu mimi nimeshikilia kabisa, kwa sababu baba alisema, na mkikumbuka, alisema the age of political liberation wamekimbia sana hao, si ndio? Sasa hii we are at the age of economic liberation, na mimi nikitembea na nyinyi kama vile leo nimesikia saa zile mlikuwa mnasema niendelee na hiyo kazi ya patron. Si kuja hapa ati kuja tu tuongee tupige story peke yake. Mimi nimeamini the power of bunge ndiyo itasambaza maneno ya economic liberation kila kona hii Kenya. Tutahakikisha kuwa Kenyans are liberated economically. Hakuna mchezo hapo, si ndio Prezo? Hiyo ndio maana ya hii mkutano sana ya leo. Tukilia, tulie machozi, tukifanya, tukiendeleza ile tunaita legacy ya baba. Mimi Jaoko nikwambie, niliishi nje muda mrefu, lakini nikirudi vile tukianza ile safari ya kwanza, nakwambia ilikuwa 205 ile referendum. Na referendum, unajua Prezo, mi kwa ukweli si hata sikuwa na ID. Unajua kwa nini? ID nilijaribu kuchukua nikiwa 18 kabla sijaenda nje. Yeah, enda nje. Kiswahili bali okutoa. Sio mdomo wetu. Nikajaribu Mombasa nikakatazwa. Hiyo ilikuwa serikali ya Moi. Nikajaribu kupata unajua tulikuwa tunatafuta kitambulisho ili tupige ile 92. Nikajaribu Nairobi tukashindwa, walikataa. Na tena unajua unaambiwa hata wewe kurauka ya kutosha, unarauka saa 11 sasa. Hakuna mtu kwa queue.